Tumejaribu kuona kwamba mapokezi yako Yanga waliyapokea vizuri, lakini mrejesho au marejesho ambayo uliyapata baada ya mapokezi ya kuweza kufanya mazoezi ya siku tatu kwa upande yako yalikuweje?
Nashukuru kwanza kwa swali, unaniuliza vizuri. Yanga ni timu moja tawapigia asante kwa mapokezi yao kwangu, kwani sio rahisi kama kupokelewa kwenye timu kama Yanga, sio rahisi. Kuna wachezaji wengi walitafuta ile opportunity lakini hawakuipata. Yanga kabisa alinifungulia milango, nilifanya mazoezi ya kwanza. Wachezaji walifurahi kwa gisi nilifika na nikafanya mazoezi, wakocha, watu wote, viongozi wote walifurahi. Nikafanya mazoezi ya siku ya pili, wakafurahi pia, nikafanya na siku ya tatu. Ya, namshukuru Mungu. Na timu kama Yanga ukupashia siku tatu ya wewe ufanye mazoezi nao pamoja, yani waliona kitu fulani na walikuaminia.
Kati ya opportunities za siku tatu ambazo umezipata kipindi uko Yanga, ni ipi ambayo umeitumia kwa ufasaha zaidi, labda miongoni mwa hizo opportunity, kwamba ukiangalia klabu ya Yanga kuna wachezaji wengi wa Kongo, lakini sio wa Kongo tu, ni captain wa timu ya Yanga pia ni Mkongo. Kwako ulitumiaje hiyo opportunity?
Kwangu nilimshukuru Mungu kwa sababu nilimkuta ndugu yangu, tunatoka naye nchi moja na Swaziland tulikuwa naye, na pale nakuja namkuta tena huku tayari ye captain. Nilifurahi sana tena sana. Yeah.
Na kwa upande wako wewe ndugu yangu wa pili, kwamba wewe pia ni mchezaji lakini ulienda South, na mipango yako South kwanza iliishia wapi?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah. Mipango imeenda vizuri, imeenda vizuri kwa namna yake. Nilivyotoka Azam ndo nikaenda South Africa. Nilipofika South Africa sikuenda kwamba labda niliambiwa kuna timu ipo tayari ishaniona, nilienda mimi mwenye kama mimi kwenda kutafuta nafasi. Kwa hiyo niliwasiliana tu na mtu kule, kuna bro mmoja alikuwa anaishi hapa hapa Magomeni, yuko South Africa kule, anaitwa Sele. Nikazungumza naye, nikamwambia mimi nataka nije niangalie ustaarabu wa maisha uko vipi, nije kutafuta mpira. Akaniambia okay sawa, hamna tatizo, wewe njoo, mimi nitakupokea, tutaishi pamoja. Kwa hiyo nilifunga safari nikaenda mpaka South Africa. Nilipofika alinipokea alhamdulillah, na nikaanza sasa kutafuta zile nafasi za kuweza kupata timu, lakini ilikuwa ngumu kidogo sababu mpira wenzetu kidogo umeendelea, yani huwezi tu mtu from nowhere ukapata nafasi kama kwa, lazima uwe na agent ambaye uwe agent akusimamie kwenye mambo yako. Kwa challenge ambayo nilikutana nayo kule kwa kipindi kile ilikuwa ni agent. Lakini namshukuru Mungu nilipambana kutokana pia na jitihada zangu na uwezo wangu, alhamdulillah Mungu alonijalia japo kidogo hivyo hivyo, lakini namshukuru Mungu. Kwa nilipata agent na akawa ananisimamia, akawa ananifanyisha mazoezi pia binafsi. Sasa kipindi kile kidogo ilikuwa ndo zile xenophobia, kwa kulikuwa na vurugu vurugu, kwa mambo kidogo akastop. Sasa zilivyoisha zile vurugu na yule agent kidogo alipata matatizo, lakini mimi nikapambana pia kutafuta agent mwingine na nilifanikiwa nikapata agent na akaniwezesha nikapata timu Pretoria. Nikaenda kwenye timu kwa sababu nilikuwa Durban naishi. Kwa hiyo nikafunga safari mpaka Pretoria mpaka kwenye timu na nilipokelewa vizuri, namshukuru Mungu. Sasa ile timu kipindi ambacho nilichofika kilikuwa ndo usajili unakaribia kufungwa. Ushaona? Kwa hiyo ilinibidi pia passport kipindi Tanzania sasa nini swala la passport zinabadilishwa. Kwa wale kwenye timu wakaniambia natakiwa nisajiliwe. Sasa na mimi nikawaambia kidogo kuna zoezi ambalo nalifuatilia sasa hivi kubadilisha passport. Kwa endapo mtantilia work permit kwenye passport hii, pia itanibidi nifanye nini? Nibadilishe passport itiwe work permit nyingine. Kwa kuna process nilizifanya za kuweza kubadilisha passport, lakini sasa ilikuwa mtihani kidogo, kuna mambo ya kidogo yalikuwa yameenda ndivyo sivyo, kuna mtu kidogo aliniingiza mjini. Kwa hiyo ilinibidi sasa mimi nifanye juu chini niweze kurudi Tanzania kuja kubadilisha passport. Kwa hiyo nilionana nao ile timu wakaniambia okay sawa, basi fanya hivyo, ila January dirisha la usajili uwe tayari usharudi. Kwa hiyo nikakubaliana nao, ikabidi mimi nifanye mchakato wa kurudi Tanzania. Sasa wakati narudi Tanzania Nimefanya process za passport, nilivyotarajia haikuwa. Yani passport ilikachelewa kutoka. Kwa hiyo ikafika mpaka January, mi bado passport yangu sijafanya nini, sijaipata. Kwa hiyo ikanibidi nishindwe kurudi tena kule. Sababu sasa tena kwenda kurudi nianze tena kukaa tena mtaani au kukaa na bro yule na tena kufanya mazoezi binafsi itakuwa kidogo ngumu kama mchezaji. Kwa hiyo nikaona nikazungumza na wenye timu kule, tukaelewana vizuri, akaniambia basi subiria itakapofika dirisha la usajili tena tutafanya mawasiliano ili uweze tena kurudi. Kwa hiyo hapa nipo kwenye process za kusubiria dirisha ili la kule ligi kwa mfano iishe, kwa kwenye mwezi wa 6 ngapi naweza nikarudi tena kule kwenda kuendelea na mchakato mwingine.
Umeonekanika wewe ndio kuwa kiungo mkubwa kwa kuweza kumuunganisha na timu ya Tanzania. Kwa upande wako haukuwa na ndoto za kuja kuwa mchezaji Tanzania? Yaani ndoto zako haziko kabisa kuwa mchezaji ambao utakayecheza kwenye ligi ya Tanzania ama ni vipi?
Kitu cha kusema kwamba ndoto zangu kuchezea Tanzania kwa sasa hazikuwa. Yaani na plani za kufika mbali kimpira. Kila mtu katika maisha ana target zake. Yaani na huwezi riziki atakayopata huyu basi na wewe ipate hiyo hiyo. Kwa kila mtu ana ile nia na jinsi ya kutafuta riziki katika maisha. Kwa mimi niliamini kwamba naweza nikafika mbali kimpira, kwamba nitoke nje ya Tanzania nikacheze ambapo kuna soka la kulipwa huko, kwamba kuna maisha mazuri ya kimpira, kuna facilities nyingi nini. Kwa endapo kama itatokea riziki Tanzania basi siwezi kupinga sababu Mungu ndo anayepanga, lakini mimi malengo yangu na ndoto yangu ni kufika mbali kimpira. Kwa ndo target ambayo nilikuwa nayo.
Sasa wewe kama kiunganishi wa ndugu yetu hapa, mipango yako sasa kuweza kumuonyesha kwenye hizi labda kwa viongozi mbalimbali, wewe kama wewe jitihada gani ambazo ulizitumia ili kumfikisha mshikaji, kumuaminisha kwamba kweli Tanzania kupo hivi na hivi, ilikuwa ni ipi?
Huyu bwana baada ya kukutana naye ni bro wangu, tuseme sababu amenizidi umri kidogo. Ni bro. Kwa hiyo ni baada ya kukutana naye akaniambia kuwa, nikamwambia kwamba kuna sehemu unaweza ukaenda ukacheza mpira fresh. Kwa hiyo ilibidi mimi nimtafute bro wangu ambaye ni naishi naye huku Tanzania mtaa mmoja. Ni mtu ambaye pia mimi mwenyewe ananisupport na pia ni mtu wa mpira na ndo sasa hivi amekuwa manager wake. Kwa hiyo niliwasiliana naye nikamwambia bwana, kuna mchezaji yupo na yuko vizuri na anataka kuja kucheza mpira Tanzania. Kwa hiyo ilibidi nimpe mawasiliano naye, wakazungumza na process zikaanzia pale. Na kweli yule jamaa aliwatafuta hadi viongozi wa Yanga, kipindi kile alikuwa manager Hafidh, akazungumza naye. Kwa hiyo ilitakiwa huyu aje kipindi kile, lakini kipindi kile ndo timu ilikuwa ya Yanga inacheza mechi ya kimataifa na Zesco. Kwa hiyo ilibidi asubirie kwanza mpaka ile mechi ipite, alafu ndo process ziendelee. Kwa sasa na Yanga tena haikufanya vizuri kwenye mashindano yale, walitolewa na Zesco, kwa kidogo ikawa kimya ile swala. Kwa hiyo ikabidi sasa manager kama manager afanye mchakato huyu jamaa aje huku Tanzania ili hizi process aje kuzifanyia tena wapi? Huku huku, asisubirie tena mpaka labda Yanga wamtumie si tiketi ya ndege hivi. Kwa hiyo ilibidi aje, baada ya kufika akasubiria dirisha limefunguliwa akaja. Sababu mi kipindi hiyo yeye alikuwa Swaziland, mimi niko Pretoria. Kanawasiliana hivyo hivyo. Kwa mpaka yeye akarudi tena Swaziland, akarudi South Africa. Alirudi South Africa na mimi nilivyotoka kule Pretoria nikaja pia Durban tukaonana. Kwa ndo tukafanya mipango ya process ya kusafiri, akasafiri akatangulia kuja. Kwa alipofika mambo yakaenda vizuri na mimi hatimaye ndo nimekuja, kwa tuko pamoja sasa.
Ukiachana na soka, kama unavyotuambia, kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi Tanzania?
Tanzania kuna kitu kinanivutia sana tena sana ni amani. Ya amani inanivutia sana sana.
Na ukiangalia utofauti wa soka la East Africa, utofauti wa hizi nchi tano zote, tunazungumzia Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, pamoja na Tanzania yenyewe, lakini tukijumuisha na hii nchi ya sita ya South Sudan, utofauti kwenye soka upoje?
Mitasema utofauti wenye soka kuile nchi tano na nitajia pale. Kwangu mimi naona ni hauwezi cheza soka kama hauna na amani. Unasikia? Si mainchi yote inacheza soka ndio, Nchi yote wanalipa wachezaji, lakini kwangu mimi nasabiaka sana mpira ni kuwa na amani, njo kuicheza vizuri. Juu kama una amani hauwezi fanya kitu chochote. Yaani njo tofauti ile mimi naona Tanzania na ile mainchi ingine unataja pale. Tanzania ni nchi iko na amani, na amani ndio inafanya watu kuendelea mbele kimpira, kimaisha. Yeah.
Kimpira, kimaisha, lakini naweza tukajaribu kuangalia nchi zozote ambazo umecheza na utofauti. Sasa tuje kuangalia sasa nchi zote ambazo mwenyewe umepita, utofauti pia upoje ukiachana na amani kwenye swala la soka, labda ndani ya uwanja, aidha kama kuna ubaguzi au kitu gani ambacho kimeweza kukuface kikasababisha labda soka lako ama maisha yako ukaona sasa haya yashakuwa magumu kwa hizi nchi ambazo nimejaribu kucheza.
Ndio nimeanzia mpira Kongo, nyumbani. Nyumbani wewe unajua ni nyumbani, nyumbani tu utavumilia ku chochote kile itatokea, ni nyumbani utavumilia tu. Ya, nimetoka nchi yangu ya kwanza kabisa, nchi yangu ya kigeni ilikuwa South Africa. Na pale nilifika South Africa nilikuta vitu sio kama vile vya nyumbani nishazoea. Kule nilikuta huko ubaguzi kwanza wa si wenyewe wa weusi, na ubaguzi uko tena mkubwa kwa wageni wale wenyewe hawana wananchi South Africa. Ile ni kitu moja ilinifanya nisifurahikie soka ya South Africa. Ni ile tu kitu ubaguzi, juu unajua kama nafasi peko chuki hapana maendeleo. Hata ufanye vizuri vipi, watu hawawezi kubali, watachukia tu. Mungu akanisaidia, mu maombi nilikuwa namuomba, Swaziland wakanipeleka, njoo nchi yangu ya pili. Pale ifika Swaziland nilikuta nako ni nchi moja ya amani na mpira wanacheza vizuri, lakini kulikuwa nini kuhusu swala ya pesa kidogo huko shida kidogo, lakini kwa mpira kila kitu fresh kabisa, mambo yote ko fresh. Na nchi yangu ya tatu hii Tanzania. Tanzania ni nchi hata kabla sija saini kwenye timu yoyote, sianza kucheza kwenye timu yoyote. Kwa hii maisha kidogo mimi naishi hapa Tanzania, nafurahi sana, naishi kwa amani, kwa furaha, nafurahi sana, nashukuru.
Kuna nchi kama nne ambazo umekanyaga kwa ajili ya soka, si ndio? Sasa hizo katika nchi zote nne, vipi kuhusu totos au tunasema wabongo yani wanawake wa huko wanavutiwa vipi kuhusiana na wewe?
Wanawake, unaona kwenye swala ya mpira kuna kitu kimoja kile tunapishana si wachezaji. Kuna mchezaji yule anapenda achezee nyumbani asiende fasi ya mbali, na kuna mchezaji mwenyewe ule anasema mi maisha yangu ni soka na anapenda siku moja wanione kwenye Champions League, Europa. Wale wachezaji wawili weko tofauti. Juu huyu wa kucheza nyumbani atachukulia mpira kawaida tu, na ule wa kucheza aende mbali, kutakuwa ile vitu vyenyewe atajipangia kwenye maisha yake hawezi fanya. Unasikia? Kwangu mimi niko na mawazo ya kwenda mbali sana na dunia mzima inione siku moja. Sasa na ukiangalia kuswala mpira, wanawake weko pale ndio, lakini kama ukiwaendekeza kimpira wendi hawezi fikia malengo yako.
Na kitu gani, yani chakula gani ambacho cha Tanzania kimekuvutia zaidi?
Nashukuru sana, asante sana kwa ulizo. Mi Tanzania kwa chakula yote nishakula, mimi napenda supu ya kongoro.
Supu ya nini?
Supu ya kongoro mimi naikubali sana.
Kwanza nilisikia supu ya kongoro, sasa hivi nasikia supu ya kongoro.
Supu ya kongoro wewe si unaelewa tu. Swahili mtihani kidogo, mtihani.
Sasa tuje kwa upande wa pili, kipindi huko South Africa, chakula gani ambacho ulikuwa unapendelea zaidi?
Kipindi nipo kule sisi mara nyingi tunapika wenyewe, yani ni vyakula hivi hivi ambavyo nimezoea kula Tanzania ndio vile vile. Sababu tunapika wali, maharage, mchuzi. Ya, na nimetoka hapa sijui chochote, lakini maisha yanamfunza mtu. Kwa nilipofika kule nikawa najua kupika, kwa nilikuwa napika mwenye wali, ugali. Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Kwa Hakukuwa na chakula ambacho chakula kilinivutia, hapana. Ni chakula ambacho yuko huko nilipokuwa nakula nyumbani ndio kile kile ambacho nilichokuwa nakula kule.
Wewe kama mchezaji, tunaenda kumalizia session yetu pamoja na wewe. Kitu gani ambacho sasa unacho cha kuwaambia watu kwa siku ya kwanza wanaweza kukuona?
Mimi nawaambia tu kwamba mie kijana na bado nina ndoto kubwa ya kufika mbali. Kwa hiyo kikubwa nahitaji support yao, ushirikiano. Pale ambapo nakosea basi wanirekebishe, pale ambapo napatia wazidi kunipa moyo ili niweze kufikia yale ambayo nimeyapanga kuyafikia, kutimiza ndoto yangu. Sababu kikubwa ni kutimiza mtu ndoto yake, yani malengo ambayo anatamani yatimie. Kwa hilo ndilo kubwa ambalo naliomba kwa watu waweze kunipa ushirikiano na support. Yeah.
Hivi swali lingine kabla tujamaliza, tangia unakuja Bongo, nyimbo ngapi ambazo za wasanii wa Bongo ushawahi kuzisikiliza?
Asante sana. Unajua mpira unaenda pamoja na nyimbo. Hauwezi kuwa mchezaji ushinde kupenda mimbo, hapana. Mimbo ya Watanzania mimi naikubali hadi nyumbani, mimi naisikiliza sana.
Asante. Tukimalizia, kitu gani cha mwisho ambacho unacho cha kuwaambia watu ambao sasa huenda mwakani, yani namaanisha msimu ujao tukakuona kwenye klabu yoyote hapa Tanzania, moja ya shauku yako maklabu ya Yanga, lakini vyote Mungu atakavyopenda, kitu gani ambacho sasa unaweza kuja kuwaambia kwamba mashabiki unakuja kukifanya na sio kufanya tu limradi, ila kuonyesha kwamba mimi kweli nina hiki ambacho ninacho?
Nashukuru kwa ulizo na sina mingi ya kuambia washabiki, watu wote wapenda soka wa Tanzania. Mimi niko hapa, nilikuja kufanya kazi na kutosha mpira, sina kazi ingine ile mimi najua. Mpira njo baba njo mama kwangu mimi. Na sina pale juu nimeambie mimi nilikuja kucheza hivi, nilikuja kumpita mtu fulani wala mtu fulani ajui, mimi najua kumzidi ule. Sina pale juu ya ile. Lakini mpira wao wenyewe kama unajua, mashabiki wao wenyewe watakwambia unajua. Mimi nilikuja pale itakuwa uwanjani naanza cheza, Mungu akisaidia kwa neema yake. Nyinyi wenyewe mashabiki na wale wanafata soka njo mtajua kama najua wala sijui.
Asante sana. Kila kitu huwa kinajionyesha yenyewe, sio mpaka utumie mdomo kuonyesha kile ambacho unacho. Mungu bariki Tanzania, Mungu bariki ndugu zetu wafike wanapohitaji kufika.